Yes, mambo vipi Tanzania tena, Afrika Mashariki kama kawaida. Tupo kama kawaida Lengo TV. Pia leo nipo na wasanii wengine kutoka Kilimanjaro. Lakini kabla ya kuendelea na kuomba uendelee kusubscribe channel yetu ya Lengo TV na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Twende moja kwa moja kwa wageni wetu na watueleze wana nini na wametuandalia nini. Sijui nianze wapi, kulia kushoto?
Wote.
Pote pale.
Mpenzi mtazamaji wa Lengo TV anatamani kujua nyinyi ni wakina nani, mmefanya nini na mmewaletea nini.
Mi kwa majina naitwa Omari Bakari, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Mi sanaa yangu ni mwanamuziki.
Ndio. Omari Bakari, na
Mimi ni Philly Boy. Kwa majina kamili ni Filipo Emmanuel kama kawaida.
kwa uwepo wetu hapa na kwa uwepo wenu hapa unaonesha kabisa wazi kabisa kama kuna kitu mmekifanya. Je, hichi kitu ni mmekifanya kwa ushirikiano, kila mtu ana jambo lake?
Hiki kitu tumefanya kwa ushirikiano.
Hili jambo ni la nani, kaliandaa nani, au mmoja labda akampa mwenzake kolabo hivi, au ni nyimbo ya ushirikiano?
Sasa. Hii ngoma ni ngoma yangu, ila sema ndo tulivyokaa na Ommy Boy tukawa tumeshashauriana kwamba tufanye kitu ambacho kionekane ni bonge la ngoma. Kwa hiyo baada hapo ndo tukawa tumefanyaje, tumepiga collab hiyo.
Chanzo cha mpaka nyinyi kuimba ama kutoa collab, mmetoka wapi?
Kikweli ni safari ndefu sana, mimi na Philly Boy. Mimi nakumbuka kwa kifupi tu, mimi sio wa huku Moshi mjini. Kwa mimi kuja kikazi huku, nikakutana na Filipo. Nikakutana na Filipo kwa sababu yeye alikuwa na mawazo ya wanamuziki na mimi na idea hiyo, tukaamua kufanya kazi pamoja.
Fili kama Fili, mziki umeanza mwaka gani?
Ndio. Sema ni yani kwa mimi kama mimi mziki ni tokea zamani, na wala siwezi nikasema kwamba tokea zamani nikiwa chali mdogo, au sio? Nilikuwa bado napenda, yani napenda mziki na naimba mziki. Kwa hiyo mpaka hapo tulipokutana na Ommy Boy ndo tukawa tumeshashauriana kwamba tunafanya kitu gani hapa ili tuweze kufanya ngoma. Kwa hiyo ndo baada hapo ndo hivyo yani, tukaingia studio tukarekodi pale. Baada hapo ndo ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mziki umefika mbali na watu wanaupenda mziki wetu, na bado tunaendelea kufanya mziki mzuri kuwapendeza watu. Kwa hiyo ni kwamba niwasubirie tu, yaani bado vitu viko jikoni, kwa ni kama hivyo.
Hii ngoma ambayo tunaiangalia leo ni ngoma ya ngapi mpaka imefikia kufikia hatua hii hapa? Ni ngoma ya ngapi kurekodi?
Hii kwa pamoja
Ya, kwa pamoja tuzungumzie kwa pamoja kwa sababu leo tupo hapa kwa pamoja.
maumivu.
Ndio.
Sawa sawa. Hii nafikiri ni ngoma kama ya tatu.
Tatu hiyo.
Ya tatu.
Ngoma ya tatu.
Ndio.
Hiyo ngoma ya kwanza ipo na mandhari gani na inaitwaje?
Hii ya kwanza ni Maumivu, ndio ngoma ambayo iliyotupa jina na kutufanya tukajulikana mtaani, sio? Ya kwa ndo hivyo yani.
Maumivu iliwafikisha wapi?
Ilitufikisha ni mbali kidogo, tukawa ni kama jina tu.
Yani iliwaibua kutoka
Ilitutambulisha yani, ilitutambulisha kwa mtaa, pia kwa huku Rombo, watu wengi wametujua kupitia hiyo maumivu.
Kwa mtaa.
Ngoma yetu ya kwanza.
Maumivu. Ndio.
na ngoma ya pili mlifanya inaitwaje?
Ngoma ya pili tulifanya tulikuwa na msichana mmoja anaitwa Amy ambaye sasa hivi yuko nahisi hayupo.
Nikiwa nawe, sio?
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya naye na hiyo ngoma inaitwa Shika pamoja.
Ani hii ni ya pili, sio? Baada ya ngoma ile ngoma gani? Ninogeshe ndo ngoma ya tatu.
Ninogeshe ndo ngoma ya tatu.
Nikiwa nimefanya na Ommy Boy.
Kwa upande wenu nyinyi, changamoto hasa ambayo iliwakabili mpaka hapa leo mmefikia ni ipi hasa?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto kubwa mimi naona ni kipato tu.
Kipato.
Kikubwa ni kipato, si ndio hivyo?
Kipato imekuwa changamoto kubwa sana kwa upande wenu.
Ni kweli.
Changamoto kubwa ni.
Lakini tunaona pia wasanii wengi sana wanakuja hapa Tarakea, tumewaona kwa sababu tuliwafanyia vipindi vingi. Tunawaona wanakuja, competition yao ipoje, yani ule utendaji wao wa kazi unawapa nyinyi vipi changamoto?
Mimi naona hamna changamoto kwao. Naona kawaida.
Lakini vijana
Wanakuja kwa kasi kweli.
Ana wakali kweli.
wanakuja kwa kasi.
Ndio.
Lakini bado sijapata ile changamoto ya
Nogeshe ni ngoma ya namna gani?
Ninogeshe.
Mmeirekodi na mpaka mnafikia kuirekodi ilipita pita vipi?
Sema ni kwa ngoma Ninogeshe ni ngoma ambayo yani ni kama idea ilivyokuja baada ya idea ndo yani kwa mzuka ni kama unajua ni ukishakuwa ni msanii kwa hiyo haukosi cha kufanya. Kwa hiyo mambo yanakuwa tu ni sawa. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Na mapokeo yake kwa mashabiki zenu ambao mliowatengeneza ipoje?
mapokeo ni makubwa sana, japokuwa hatujapiga hatua tulikuwa tunataka, lakini kwa kweli imetufikisha mbali kidogo. Sio
Mnaitwa?
Ninogeshe kwa hiyo ni ngoma ambayo ndo wengi wamekubali. Lakini yani kama alivyosema Ommy Boy hapo ni kuhusu ni audio. Kwa hiyo audio yake ndo ilichukua ni kama mwezi. Ila video ni kama siku ya tatu leo. Kwa hiyo na wengi wameikubali sana kwa sababu director alikuwa alishoot ni video hiyo ni Dagama. Kwa hiyo wengi wanamkubali na bado wanazidi yani kuona makubwa zaidi.
Okay, mna mitandao yenu ya kijamii ambayo inawatangaza zaidi na kutangaza kazi zenu ambazo mnazifanya.
Yeah. Mimi kwenye YouTube nipo, ukiandika Philly Boy ya unanipata.
Mzigo ushapanda tayari.
Ushapanda, namshukuru Mungu.
Mimi na imani mafanikio yatakuwa makubwa katika video hii.
Ni kweli mafanikio yatakuwa makubwa na tumuombe Mungu hii vitu ifanikiwe hivyo.
Tumwombe Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu
Sasa
Ila tunamshukuru sana ni Gadama.
Dagama.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitufanyia kitu kikubwa na wengi wakawa wanakubali kweli yani.
Ndio.
Tofauti na mwanzo, au sio? Na bado tutazidi kufanya naye kazi kama hivyo nini. Ni kuomba tu Mungu.
Facebook wewe.
Ali Philly Boy.
Lengo letu sisi kumpaisha msanii mdogo kuwa mkubwa na yule mkubwa kuleta mafanikio zaidi. Unajua kila siku msanii anaongeza fan base na leo hamjui, lakini kesho atamjua mtu mwingine kupitia channel zetu mbalimbali. Lakini Lengo TV na sisi tupo katika lengo hilo hilo pia, kumfanya msanii akakua kimziki na mafanikio yake akayaona. Lakini pia tukizungumzia kama Ninogeshe tunaiongelea tu, hebu tupeni kidogo. Tupe radha kidogo akapela ya Ninogeshe.
Sawa. Mabibi lamba lamba tukalambe asali, ni mlaini kama pamba, kweli ye wasili, anavokuja kama banta, mtoto mzuri kweli tamtam, anamwita nyoka jijanam. Yeah.
Asante mwamba.
Yep.
Asante bwana.
Poa poa.
Asante, nitakwambia kitu baadaye.
Hamna noma.
Omi, wanahitaji kusikia.
Huyu mtoto mashallah amenibamba bamba ta, kamenitoa ushamba baby. Ona ona akakatoto so kamenikosha roho baby. Ya inatosha. Nilikuwa naomba tu kama kuna watu kweli wana moyo mmoja wa kutusaidia sisi kama underground wajitokeze, maanake kuna hao wakubwa walianzia chini.
Ndio. Yeah. Ndio.
Huyo Diamond tunamjua ameanzia chini, support imempaisha mpaka amefika hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nyie kama mna moyo wa kujitolea kutusaidia sisi, muwe na moyo huo.
Bwana masponsa tuwapushi wasanii wetu, kwa sababu kila siku soko la mziki linapanuka, soko la mziki linakuwa zaidi, na wengine wanatakiwa wawepo, kwa sababu kuna kuzaliwa na kukua na kuzeeka na kufa. Hao waliokuwepo walikuwepo, lakini wengine pia wanapaswa wawepo na watokee huko ambapo wapo.
Kama hivyo namba za simu ni 06 27 00 19 47 mwisho.
Rudia tena.
06 27 00 19 47 mwisho hiyo.
Ndio, Omi.
Ziada kwamba mashabiki wangoje vitu vizuri bado vinakuja, wasikate tamaa, bado tuko pamoja na nyie. Kuna vigongo vingi tu vinakuja
Vigongo vingi vinakuja hivyo hapo hivyo.
vizuri tu.
Thamani Rekodi.
Vizuri.
Thamani Record pale ndo home.
Mtarajia pale.
Tarakea Thamani Rekodi na producer
Sam Ringo.
Samlingo akishirikiana na Traveler Mnyama.
Traveler, yeah.
Bwana nilikuwa nao hapo wasanii wangu hao. Ommy Boy, Phil Boy, Boy Boy,
Phil Boy. Yep.
Yeah.
Eddie Boy, Miraji Rambo hapa. Wewe Wewe kupata ngoma nzima utaingia katika ile YouTube channel yao au utaandika pale Ninogeshe, lakini pia bila kusahau ukiingia katika akaunti yetu moja kwa moja Lengo TV utaiona pia, tutaitupia hapo ili mradi kuwapa support wasanii wetu hasa hasa hawa wa huku mkoani Kilimanjaro na
Yeah.
Tarakea.
pia Tarakea huku wakiwemo hawa washikaji zetu hapa.
Ona aka katoto soho kamenikosha roho baby, inama kidogo, pinda mugongo, onesha kidogo baby, inama kidogo, pinda mugongo, onesha kidogo, hey, yeah. Nogesh, nogesh,